Yep. Haleluya, mtu wa Mungu. Na tazama na kuchia kwa wakati huu mwingine tena. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa uzima na afya hii aliyonijalia. Namshukuru Mungu sana. Lakini niongee jambo moja kwa uchache, kwa hususani hawa ndugu zetu waimbaji na ndugu zetu wa lokole. Jambo ambalo huwa siliungi mkono ni kile kitendo cha kuimba vingine na kuishi vingine. Yaani unaimba kwa kuwatabiria watu mema, watafanikiwa watafanikiwa, ili hali wewe haukupata vitu kwa bahati, haukufanikiwa kwa bahati, bali vitu vyako karibu vyote ulivipata kwa kanuni. Ndio jambo ambalo siwaungi mkono hata mara moja. Ingekuwa ni vizuri kabisa ni kutufundisha, kutuimbia namna na njia za kupata vitu kwa njia ya kanuni, kwamba nilipita hapa, nilipita pale, nilipita pale, nilipita pale, nikatokeza matokeo haya chanya tarajiwa. Hilo ndilo jambo ambalo siliungi mkono, ndilo jambo ambalo linawapasa kufahamu, na ndilo jambo ambalo siliungi mkono kabisa kwa waimbaji, walokole, wachungaji, manabii, mitume, kuimba kingine na kuishi vingine, yaani kuhubiri kingine na kuishi vingine. Ndilo ambalo siliungi mkono kabisa, siliungi mkono kabisa kwa namna yoyote, siliungi mkono kabisa. We imba tu yale unayoyaishi, ongea yale unayoyaishi, hubiri yale unayoyaishi. Ulivyofanya haya ulipata faida 1 2 3, ulivyofanya kile ulipata hasara 1 2 3, yatupasa kupita njia ipi? Lakini kitendo cha kutengeneza mazingira ya watu kupata imani ya kwamba vitu nitapata kimiujiza tu peke yake, mtu analala na kuamka anajua siku moja utajiri utanijia, afanyi kazi, ana mbwela mbwela mtaani, siku moja nitakuwa jina litabadilika. Jina libadiliki kwa kumbwela, kwa kukaa tu, kwa kutulia tu. Jina linabadilika kwa kufurukuta huku na kule, kupambana huku na kule, ndipo jina linabadilika linakuwa lingine. Nadhani niishie hapo. Neema ya Kristo iwe pamoja nao. Asante kwa kunisikiliza. Amen.